60% ilikuwa anazungumza kwamba timu itavuka na kweli amefanikiwa kuvuka, kwa hiyo malengo yametimia, lakini kazi ile ya kuifanyia kwenye eneo la finishing ni moja kati ya maeneo ambayo bado yanatakiwa kuendelea kufanyiwa kazi.
Licha ya kuwahi kuingia kambini, waliwahi, walijifanya maandalizi katika kipindi kirefu, lakini bado performance ile bado hatujaiona. Unahisi ni nini ambacho kinafanya performance ambayo tunatarajia pengine kutokana na kuwahi kwao kambini, lakini hakijatokea kile kitu ambacho wanatarajia?
Performance, tunapozungumzia performance kwa maana ya umiliki wa mpira, ile partnership iliyopo kwenye safu ya kiungo hapana shaka. Yaani muda wote unatakiwa kumiliki mpira. Uwepo wa Mzamiru, uwepo wa Shwaboi, uwepo wa Faisal una uhakika, na kikubwa ambacho leo kimeonekana tofauti kuanzia kipindi cha kwanza, huwa tumezoea katika viungo huwa kunakuwa na attacking minded na labda defensive minded, labda aweke holding midfielder, lakini kuanzia kipindi cha kwanza ulikuwa unaona wote hawa viungo watatu walikuwa wanacheza flat, yani wakiwa wanashambulia wote na kiwa wanarudi. Ameonekana kuweza kuifanyia kazi katika mechi hii hapa ya leo na imeweza kufanya kazi kwa hiyo, lakini bado pale kwenye final third, eneo la mwisho, na kipindi cha kwanza uliona muda mwingi mipira mashambulizi ambayo yalikuwa na madhara yalikuwa yanapitia pembeni kwa Shabalala Ahmed Hussein, lakini alikuwa akifika mwisho kwenye pasi ya mwisho ndio kitu pekee ambacho kilikuwa ni changamoto, kwa sababu alipiga krosi kama 4 5, lakini zote hazikufika kwa mtu sahihi, kitu ambacho kikawa yani ndio umefika pale, lakini pale mbele mmefanyaje? Hakuna kilichofanyika, kitu ambacho kikaonekana bado hakukuwa na madhara kwenye safu ya ulinzi kwa mashambulizi ambayo yalikuwa yanapelekewa upande wa kushoto kwa Ahmed Hussein.
Tumetoka kwenye timu ambayo tunasema ilikuwa ni underdog kwetu sisi, tunaenda kukutana na timu kama Uganda, timu ambayo ina historia kubwa pindi tunavyokutana na sisi. Tumekuwa na wakati mgumu tukiwa tunacheza nje na ndani pia. Nini kifanyike?
Nakumbuka hata CHAN Uganda tuliwafunga wakati ule, ndio tukaqualify kwenda wakati ule ile ya Misri, na mimi AFCON ilikuwa. Kwa hiyo kwa kweli ni changamoto kubwa. Ni changamoto kubwa, ndio sababu tunasema ile mechi dhidi ya Uganda ni mechi ya kwenda wanaita kuchinjana, kwa sababu pale ni lazima mmoja abaki, mmoja aende, na tunazo nafasi sisi tatu katika ukanda huu wa CECAFA, tumepewa nafasi tatu. Kwa hiyo katika kundi letu sisi ndio hivyo, yani tukishamaliza na Uganda tumefanikiwa. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ngumu ambayo nafikiri mwalimu Kim Poulsen atakuwa tayari ameshakusanya data za kutosha za kujua Uganda huwa wanachezaje, na of course Uganda kwa physical battle huwa ni wazuri siku zote. Kwa hiyo naamini mwalimu atakuwa kashajipanga, kashajua na uwepo wa watu hawa. Unaona, ndio unajua kuna vitu, kwa mfano mtu kama Kibu Dennis unavyomuona anavyocheza, unavyomuona Sopu, bado yani unaona kuna over confidence wanakuwa nayo uwanjani, kwa maana hawa tutawafunga tu hawa, lakini katika mechi ya Uganda automatically inaonekana kabisa wachezaji watakuwa motivated zaidi kuliko ni mechi hii hapa. Kwa hiyo ni swala la mwalimu kuandaa wachezaji kiakili kabla ya kukutana na mechi hiyo, na mechi hiyo zitachezwa nafikiri ni mwezi Agosti, nafikiri ni mwezi wa 8 itakuwa au Septemba, ni mwezi Septemba ya hizo mechi za mwisho kwa ajili ya kwenda kwenye hatua ya mwisho ya finali.
Ukizungumzia team performance, kuna individual performance pia. Abdul Salman Sopu amekuwa kwa wakati mzuri kutoka kwenye klabu yake tangu akiwa Coastal Union. Amekuja pa timu ya taifa, mechi zote mbili anafunga. Kiufupi unazungumziaje bado sasa?
Of course Abdul Selemani Sopu ni mmoja kati ya wachezaji ambao binafsi, yani ukiachilia mbali ile partnership, ni kweli partnership inawezekana ikawa haiko pale mbele. Yeye labda utatu wake pamoja na Kibu Dennis pamoja na Mpole, George Mpole, lakini uwezo binafsi hapana shaka ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinatambua yani vinathaminika katika matukio kama haya, kwa sababu hata goli alilofunga Abdul Selemani Sopu ni goli la individual brilliance, yani ni uwezo wake binafsi ile kushoot from distance. Kwa hiyo kwa Abdul Selemani Sopu ameonekana anaendelea kuthibitisha kwamba ni mmoja kati ya wachezaji ambao hata kama partnership haijatengenezeka, lakini bado kwa uwezo wake binafsi anaweza kuisaidia timu ikapata matokeo. Kama katika mechi ya kwanza dhidi ya Somalia alifunga ile cross imepigwa na Kibwana akapiga kichwa, leo hii kafunga kwa shot from distance kwa mguu. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo anaendelea kuthibitisha kwamba anaweza, anaendelea kuwa ni mchango muhimu katika kushambulia na katika kufunga magoli kama mechi kama hizi.
Pengine kwa ushauri wako sasa, nini kifanyike katika eneo la ushambuliaji? Kwa sababu tunaona eneo la ushambuliaji ndio tatizo kabisa kwenye timu yetu.
Kwenye eneo la ushambuliaji ni kupata proper strategy, kwa sababu kwenye strategy ya ushambuliaji huwa zinabadilika. Wachezaji ni hawa hawa, lakini nikubadilisha. Kuna mechi nyingine unaweza kaingia labda na permanent wingers, wewe nenda pembeni, Sopu kaa pembeni, striker George Mpole, striker standing striker simama. Sitaki kucheza total football kwa maana timu ikipoteza mpira urudi. Kwa hiyo ni swala tu la strategy mwalimu, lakini wachezaji hawa hawa uwezo wa kuwatumia kama hivi unamuona katika hii selection ya juzi pia alimuongeza mtu kama Daniel Lyanga. Ni miongoni mwa washambuliaji ambao wanaweza kutumika kwenye kufunga magoli ya aina mbalimbali, iwe ni goli la kichwa, iwe ni goli la shuti, iwe ni goli la tapping. Kwa hiyo kikubwa ni mwalimu kukama up na proper strategy, kwa sababu wachezaji ni hawa hawa na uwezo wa kufunga au kumalizia, uwezo wanao, lakini kikubwa ni strategy. Strategy ipi? 4-3-3. Mnachezaje 4-3-3?
4-4-2. Kama ni permanent winger, permanent winger, striker wawili simama, wewe utakuwa unasimama wale mmoja assistant striker awe anakusaidia. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwalimu ndo anatakiwa kuumiza kichwa ili by the time tunaingia kucheza dhidi ya Uganda the Cranes awe na proper strategy ambayo itaweza kufanya kazi katika mechi hiyo.